Swala la upasuaji wakati wa kujifungua kwa wanawake mara nyingi hufanyika kutokana na sababu maalum ikiwamo hali ya mama au mtoto kuwa hatarini. Lakini ipo dhana mpya ya baadhi ya akina mama wajawazito kutaka wafanyiwe upasuaji badala ya kujifungua kwa njia ya kawaida, wakiamini kufanya hivyo itazuia kubadilika kwa maumbile yao na hivyo kuwepo kwa uwezekano wa kuachwa na wenza wao, na wengine wakihofia uchungu. Tumezungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General Dr. Abeid Ikwasa, na kwanza tulitaka kufahamu ukweli kuhusu jambo hili na idadi ya wanawake wanaotaka kufanyiwa upasuaji.
Mi naweza nikasema kwamba haijaongezeka kwa sababu ni trendi kwamba hawataki kujifungua kawaida. Hapana. Ni mtazamo ambao watu wengi labda wanao na hili swali si mara ya kwanza, kama ninavyoweza kusema, si mara ya kwanza kuulizwa kwamba kuna wakina dada ambao hawataki kujifungua kawaida kwa sababu zao mbalimbali, zikiwepo labda za kufikiria maumbile yanaweza yakabadilika. Sisi mtu anapofika na akawa kwanza anaomba kufanyiwa upasuaji, kwanza lazima ujue kwa nini anataka kufanyiwa upasuaji, ana sababu gani ya msingi ya kutaka kufanyiwa upasuaji. Na ukishajua sababu hiyo ndipo unapoanza kumwelimisha, kwa sababu tushasema njia ya kawaida ndio njia sahihi na njia salama zaidi kwa mama kujifungua. Ikitokea mama anahitaji kufanyiwa upasuaji, hiyo ni mbadala. Kujifungua kwa upasuaji sio salama 100% kama wanavyofikiria. Tunafikiria kwamba mama ikiwezekana ajifungue kawaida. Na hawa tunawaambia, hata kama amekuja na mawazo hao, wengi tunawaelekeza na wanatuelewa na wanajifungua kawaida kabisa na bila ya kuwa na matatizo yote. Changamoto ni wale ambao wao wanataka kujifungua kawaida wakati wao wana vitu ambavyo yani wanaviashiria au wana matatizo ambayo yanahitaji wao wafanyiwe upasuaji na hawakuwa tayari, kwa sababu hiyo ndio sema walipata elimu. Si unajua kuna watu wanaambiwa mwanamke lazima ujifungue kawaida, kama alivyosema mwanamke lazima ujifungue, na kaambiwa na bibi au shangazi, watu wanaoaminika zaidi kwenye jamii yake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa wale kumwambia sasa hapana, huku ulipo sasa hivi mtoto amechoka, lazima tuende kufanyia upasuaji ili tumsaidie mtoto wako awe salama, ambao ndio unaweza kidogo ukaona hapana, mama anakataa, hataki kwenda kwenye upasuaji. Kwa hiyo hao ndio tunaona ni changamoto, lakini anayetaka sisi hatuoni changamoto kwa sababu tunahitaji kumuelimisha tu, na wengi ukiwaelimisha wanaelewa, na anaweza akakwambia tu mimi nilisikia kwa fulani, kwa hiyo kumbe alikuwa ananidanganya. Kwa hiyo mwisho wa siku huduma inaenda vizuri tu, lakini hatuwezi kukataa kwamba hao watu wengine, hao watu wapo au la. Hao watu kweli wapo ambao wanahitaji kufungua kwa operation bila ya kuwa na sababu yoyote. Mara nyingi matatizo haya yapo kwa yule mtu ambaye hajawahi yani unaogopa kitu ambacho ukijui. Kwa hiyo yule ambaye ashajifungua kawaida, ukiona amekuja anasema labda anataka kujifungua kwa operation, anaweza akaongea kwa sababu ya experience iliyopita. Anaogopa tu ule uchungu uliopita, na akaona labda mwenzake ajifungua kwa operation akafikiri kwamba mwenzangu mbona hakupitia ule uchungu. Kwa hiyo anaweza yeye akafikiria hivyo, lakini ni wachache sana compare na wale ambao wanakuja kwa mara ya kwanza, yeye amebeba ujauzito, ametishwa sana kwamba wakati wa uchungu utaumia sana, utapata matatizo mengi. Hawa ndio ambao naweza nikasema kweli ndio wengi kuliko wale ambao washawahi kujifungua.
Mwaka 2018 jarida la kimatibabu la Lancet lilionyesha ongezeko la upasuaji wakati wa kujifungua kati ya mwaka 2000 hadi mwaka 2015 kuwa ni kutoka asilimia 12 hadi kufikia 21, ikiwa ni ongezeko la karibu asilimia 10. Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza kwamba upasuaji wakati wa kujifungua kwa kina mama unapaswa kufanywa pale inapohitajika kwa kuzingatia hali ya afya na usalama. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.